Na kuwepo tena katika kipindi chetu maalum Tuongee na TR Msigwa. Nilikuwa natoa ufafanuzi tu katika jambo tulilozungumza kipindi kilichopita, ufafanuzi wa mambo mawili muhimu. Na marafiki zangu wamenipigia simu kunipa ushauri wao au mtazamo wao juu ya kile tulichokiongea. Mimi naendelea kusisitiza au kuzungumza kile ninachokijua kuwa mimi ni Muislamu na naamini Mwenyezi Mungu ndio anayetoa riziki. Naamini hata hii afya yangu, kila kitu changu ni Mungu ndio anayetaka. Kama Mungu hataki, hakuna kitachokuwepo chochote. Hiyo ndio imani yangu kwanza. Na hata kuna watu fulani walikuwa na mamlaka waliwahi kusema kabisa kuwa hatuwezi sisi kufikia katika ndoto yetu ya kuwa na kiwanda. Mimi niliwaambia kama ninavyosema leo, niwaambia mimi ni Muislamu, naamini Mwenyezi Mungu atanipa. Na hivi naongea leo sina haja ya kuwatangazia watu, hapana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kile nilichotaka amenipa. Na naamini dhamira yetu ya kuhakikisha tunasaidia nchi yetu na kusaidia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla itatimia. Hili ni jambo sina shaka nalo hata kidogo, kwa sababu nimemuomba Mungu na naamini Mungu atanilipa, atanijibu maombi yangu. Na rafiki yangu mmoja amechangia kwa 90% kukamilisha ndoto yetu ya kugharamia dawa. Na naomba mkumbuke Watanzania na wasio wa Tanzania, kuna jamaa mmoja ambaye singependa kutaja jina lake, bajeti yake ya watu 30 kwa mwaka ni milioni 300. Watu 30 tu. Lakini rafiki yangu huyu, ndugu yangu huyu amelipa watu 50, yani amegharamia dawa zao watu 50. Hakunipa mimi pesa, hapana, ila ametoa, nimempa mahesabu na amegharamia watu hao. Nikamuomba ni bora tupate ushirikiano kutoka kwa watu husika. Anayetaka kuingia kwenye tafiti hiyo, yeye afanye vitu vitatu tu muhimu. Kitu cha kwanza, atuandikie barua. Atuandikie barua inaomba kuingia kwenye tafiti hiyo. Na kitu cha pili, alete vipimo vyote alivyopima, na kama hajapima, hajui cha kupima, atuulize, tumuelekeze aende kwenye hospitali anayotaka yeye. Lakini sharti letu la mwisho ni hospitali ya serikali, isiwe hospitali isiyokuwa ya serikali. Akishaleta vipimo hivyo, tarehe 14 nikiwa mzima na nikiwa na afya njema kama Mungu atapenda, nitaanza kuhakiki maombi hayo. Baada ya hapo tutampa bwana mkubwa aliotoa msaada huo na tutawapa watu hao dawa hiyo. Na baada ya siku 22 tutawapa siku 4 za kujiandaa, kisha waende kwenye hospitali walizopima kupima, je, kiwango cha virusi kwenye damu kipo? Watatupa majibu hayo. Lakini kutakuwa na mkataba wa baina ya sisi na mgonjwa kukubaliana. Sisi hatutaki kumtangaza mgonjwa kwa sababu tumemsaidia. Hatufanyi hivyo na tutafanya hivyo. Sisi ripoti ile itatusaidia kutangaza, yani kunadi dawa yetu barani Afrika au na mataifa mengine ya Afrika. Kwa hiyo ripoti ile itatusaidia kwa sababu serikali yetu imetufanyia jambo moja jema sana. Na nitaendelea kumshukuru Waziri wa Afya kwa uhodari wake wa kusimamia sheria ya kusajili dawa rasmi. Kwa kinachofanyika sasa hivi sisi upande wetu ni kujipanga tu, ni kujipanga na kuendelea kufanya kazi na kuvuna mafanikio ya kazi tunayofanya. Kwa upande wa serikali hatuna ugomvi nao wala hatuna kinyongo nao, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana serikali ya awamu ya 5 Kuhakikisha unasimamia sheria ipasavyo, na sisi tumetii sheria hiyo na hatimaye tumefanikiwa kwa kile tulichokuwa tunahitaji. Kilichobaki kwetu ni kuanza kuwajulisha Watanzania tunachofanya ni nini, lakini katika njia mbili. Njia ya kwanza ni ya ndoto yangu ya kuhakikisha Watanzania wanapata faraja na furaha katika safari ya maisha yao kuhusu tatizo la virusi vinavyoleta ukimwi. Na sisi hatuna kinyongo na mtu yoyote yule, awe aliotubeza, awe aliotukataa, awe aliotutukana, awe aliotusema kwa namna yoyote ile. Kama alivyosema rafiki yangu mmoja Shihabu Zanzibar, ambaye yeye ndio mtu aliwahi kunichallenge, alisema haina haja ya mtu kuumia au kuhuzunika kwa kitu ambacho hukufanya. Kwa hiyo hatuna chuki na mtu yoyote yule, na kama yupo tumemsamehe. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunawasaidia Watanzania na tunawasaidia Waafrika wenzetu. Hatuko hapa kusubiri kuitwa na waziri, kuitwa na rais au kuitwa na mtu yoyote. Si tuko hapa kuhakikisha mipango yetu inakwenda kadri tulivyopanga na kumwomba Mungu ajalie itimie. Dawa ya kula siku 22 na kuepukana na kuendelea kutumia dawa ni nafasi nzuri sana kwako kuitumia nafasi hiyo kama utaona inafaa. Niandikie barua, nipigie simu, tutakupa anwani yetu ya box ya barua. Tutumie barua ambao utaambatanisha na vipimo vyako vyote. Sio vipimo viwili tu, hapana. Tunataka kuangalia ini, tunataka kuangalia figo, tunataka kuangalia kiwango cha damu, tunataka kuangalia grupu la damu, tunataka kuangalia acid, tunataka kuangalia vitu vingi, vitu takriban 15. Ukishapima vitu hivi 15, ambatanisha na barua yako. Sisi tutakutumia mkataba wetu, utausaini. Ukishausaini tutakuhudumia bure bila gharama yoyote, ila ukiwa mkoani. Sisi hatuna agent mkoani wala hatuna kituo mkoani. Tutachokifanya ni kukutumia dawa kwa gharama zako. Kama ni shilingi 10,000 tutakutumia, utatuma 10,000, tutakutumia kwa hiyo gharama. Hatutochukua hela yako aina yoyote ile. Lakini masharti yetu ni hayo. Upate utaratibu tutakupangia, na utaratibu sio mgumu, ni kunywa dawa mara tatu tu, saa 2 asubuhi, saa 8 mchana, saa 2 usiku, kwa muda wa siku 21. Na tunafanya hivi, na nitoe wito kwa Watanzania, kwa mujibu wa mamlaka husika wanatuambia kiwango cha maambukizi mapya kwa mwaka ni watu 72,000. Tafsiri yake watu 200 takriban wanaambukizwa maambukizi mapya kwa kila siku. Kazi tulikuwa tujaanza kazi muda mrefu kwa sababu mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu katuwezesha, tumeweza kuzitatua. Sasa hivi hatuna sababu nyingine tena. Tutaanza mkoa wa Morogoro kwa muda wa kutosha, na baada ya hapo vipindi vyetu vitabadilika. TR Msigwa hatakuwa anaongea sana. TR Msigwa atakuwa anaonesha anachofanya, na hapo ndo tutapoingia katika mitandao kwa sura nyingine, kwenye TV kwa sura nyingine, na nina imani tunakwenda kuwasaidia Watanzania kwa kiasi cha kutosha. Hatutokuwa na muda zaidi ya miezi miwili. Mungu akituwezesha afya njema na hatukupata tatizo lolote, kwa sababu tunatumia magari. Kama hatukupata tatizo lolote la gari barabarani, basi tunaweza tukaanza kutoa ripoti ya kazi zetu duniani ndani ya miezi miwili. Mwezi wa 7 na wa 8, kuanzia mwezi wa 9 tutaanza kubadilisha mfumo na Watanzania watashuhudia tunachofanya. Hili ni jambo la pili nimependa kuzungumza katika mazungumzo yangu haya ya Tuongee na TR Msigwa.
Lakini jambo lingine la tatu, kabla ya kwenda mwisho wa mazungumzo yangu mafupi ya leo, jambo la tatu ni jambo moja tu. Wataokuwa wanafanya kazi hiyo wataeleza kwa kina faida ya 4A9 kwenye sehemu husika. Dhamira yetu ni kufika kila kijiji na kila kata na kila wilaya katika wilaya nne tunazokwenda kuzitembelea. Tutaanza Ifakara, tutashuka mpaka Mikumi na tutakwenda Ulanga Mahenge, na baada ya hapo tutaenea katika wilaya mbili zilizobaki. Ziara hiyo itachukua miezi miwili. Mwezi wa tatu tutaanza kukusanya maoni ya watu waliotumia na walioona waliotumia. Maoni yayo yataruka moja kwa moja kwenye vyombo vyetu vya ndani, kwa maana TV, redio na mitandao ya kijamii. Hili ni jambo muhimu sana. Lakini niombe Watanzania, kama nilivyosema kipindi kilichopita, niliwahi kutumwa na rafiki yangu kwenda kununua dawa ya kuongeza kinga ambayo nilinunua kwenye takriban 1,300,000, dawa za mwezi mmoja, kama miezi miwili hivi nafikiri, mwezi mmoja na wiki kama tatu hivi. Ziligharimu 1,300,000. Kazi ya dawa hizo ni kuimarisha kinga ya mwili. Dawa hiyo haitoki ndani ya Tanzania, inatoka nje ya Tanzania, kwa maana ilitengenezwa nje ya Tanzania ikaingizwa ndani ya Tanzania kuja kuuzwa, na inauzwa na Watanzania. Hatuko hapa kupinga dawa zinazotengenezwa na makampuni mengine na mashirika mengine. Niko hapa kuwasisitiza Watanzania wana kila sababu ya msingi ya kujiheshimu na kujithamini na kujivunia mali asili yetu. Kama hatukujiheshimu, hatukujithamini, hatukujivunia mali asili yetu, tutaendelea kuwa watumwa wa kiakili na tutaendelea kuwa watumwa watoto wenzetu. Wenzetu kazi yao wazalishe, sisi kazi yetu tutumie. Na bado tunazungumza bila aibu kwenye vyombo vyetu lugha ya kitaalamu, kwa maana lugha za watoto wa wenzetu ndio bora kuliko lugha zetu. Hili ni jambo la aibu na linasikitisha kwa mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo sio mbaya, ndani ya miezi hii miwili tunakusanya maoni na maombi. Anayetaka kuwa mwakilishi wa kazi yetu katika mikoa hii ya Tanzania anakaribishwa kwa mikono miwili, lakini sisi si watu wa kusema sana, sisi ni watu wa kufanya kazi. Tunahitaji kufanya kazi ili kubadilisha mtazamo wa ndoto yetu au kukamilisha ndoto yetu. Kama si mtaalamu wa kufanya kazi, ni mtaalamu wa maneno, tunakusihi usitutafute, ila taarifa ya dawa yetu itakufikia popote pale ulipo. Na mtu anafanya kazi kwa kulipwa kwa kamishna kwa kazi anayofanya. Hatuhitaji mfanyakazi ambaye anakaa ofisini mwisho wa mwezi anapewa mshahara wake. Hapana. Tutakuwa nao wachache wa namna hiyo, lakini 95% watakuwa ni watu wanaolipwa kutokana na wanachofanya. Mpaka hapo tutapobadilisha mfumo wa uzalishaji na kupanua wigo wa jambo lenyewe, tutatizama mtazamo mwingine au njia nyingine, lakini kwa sasa njia itakayotumika ni hiyo. Kwa niombe Watanzania wengi, tumesikia na tumeona walimu wangapi walikuwa wanatakiwa kuajiriwa, wangapi wamekosa, wangapi wamepata kazi. Tumesikia Watanzania wangapi walikuwa wanataka kwenda kufanya kazi kwenye TRA, wameombwa wangapi, wamejitokeza wangapi. Tafsiri yake tuna vijana wengi, tuna watu wengi hawana ajira. Hakuna sababu ya kulalamika. Mwanaume ni yule mwenye kudumu kwenye kauli yake.
Mwanaume huwa hana tabia ya kulalamika au kubadilika badilika maneno. Sio sifa ya mwanaume mwenye akili timamu. Mwanaume mwenye akili timamu ni yule anayetafuta ufumbuzi wa changamoto zinazomkabili katika safari yake ya maisha na kutatua na akisonga mbele zaidi. Tafsiri ya maisha ni pale anapozaliwa na mwisho wa maisha ni pale anapozikwa. Haya yanatokea hapa katikati, haya ndio maisha, na hakuna namna ya kuyakimbia maisha mpaka mwisho wa safari yako ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana. Kwa nitoe wito kwa Watanzania ambao hawana ajira na wanataka ajira, milango iko wazi. Tushirikiane ili tulisaidie taifa letu kujenga taifa letu kwa kufanya kazi, si kwa maneno. Hili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Hii ni nukta ya pili. Nukta hii ambayo nimeisema mwanzo na nimetoa wito kwenye ujumbe mfupi, tumetoa wito kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuna Mtanzania ambaye ametumia dawa yetu haikuleta tija kwa kiwango anachotaka, tumemuomba atujulishe, tuone namna ya kutatua tatizo lake. Ile ni jambo la maana sana kama atafanya hivyo. Kama hakufanya hivyo, hatuna njia nyingine. Na njia hii tulifanya Morogoro. Morogoro tulitumia Radio Pambazuko ndani ya miezi 6 kutangaza, na tukawa tunalipa pesa nyingi kabla ya dawa haijasajiliwa kuzungumza kwenye chombo hicho. Kama kuna mtu hajapata mafanikio atueleze. 90% tulifanikiwa. Ndio maana tuliweza kwenda Malawi, tuliweza kwenda Zambia, tuliweza kwenda Arabuni, tuliweza kwenda mataifa takriban 6 kutokana na ushuhuda ulioonekana katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo niwaombe tena jamaa zetu, rafiki zetu waendelee kutuombea ili tukamilishe ndoto yetu. Nimalize kwa kusema maneno mawili muhimu. Itapendeza zaidi kuthibitisha unachosema. Ili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Tumeona dawa nyingi sana, tumeona mbinu nyingi sana. Sisi tumekuja na utaratibu mwingine utaoleta mabadiliko makubwa katika taifa letu. Lakini niwaondoe hofu tu katika swala lingine la kutofanikiwa, kama alivyosema rafiki yangu alionipigia mchana. Mimi nimwambie na niwaambie watu wengine, kusema haya katika vyombo hivi haimaanishi kuwa hatutoacha kupigwa vita, hata kama hatukusema. Mwenye dhamira ya kupiga vita atakupiga vita tu kwa njia yoyote ile. Sisi tunaamini tunamtegemea Mungu na Mungu atatufikisha pale tunapopataka. Dhamira yetu ni moja tu, kuleta furaha kwa Watanzania wajane, kuleta furaha kwa Watanzania mayatima, kuleta furaha kwa Watanzania ambao wamekatisha ndoto zao, ndoto zao zimegonga ukuta kwa yaliyowakuta kutokana na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Katika mahusiano haya baina ya mwanamke na mwanaume kuna mambo mengi sana yanatokea na watu wanaachana kwa mambo mengi, lakini unamkuta mtu ana historia ya kuwa na wanawake zaidi ya 5 6 na wanaume zaidi ya 5 6 kwa kutokujua kitu tu anachokifanya, na hatimaye anaanguka kwenye majanga makubwa ya maradhi na anashindwa kujisaidia na anashindwa kulisaidia taifa lake, na taifa lake linaingia hasara kwa kumhudumia dawa ambazo kwa sasa zinapatikana. Kwa hiyo ni vizuri sana tukachukua hatua kama Watanzania kukabiliana na majanga yanayolitafuna taifa. Tusipende kulalamika, tupende kutatua. Nina msemo wangu na ndio wa kumalizia kipindi changu cha dakika chache za leo. Kama unadhani baba hana wajibu kwako, basi dhani wewe una wajibu kwa baba yako. Usiwe ni mtu wa kufikiria wewe kufanyiwa tu, hapana. Jaribu kufikiri nawe ufanye. Hili ndio jambo la maana zaidi. Tuna nguvu kazi kubwa, lakini nguvu kazi yetu ni kulalamika tu. Nasi tungekuwa walalamikaji, hapa nilipo leo siningefika. Namkumbuka mama yangu ambaye nampenda sana, Na inaniumiza zaidi kuwa siko naye. Lakini mama yangu mtaji wake haukuwa mkubwa sana. Mtaji wake sifikiri kama ulifika 5,000. Maana tulikuwa tunauza sambusa, kinachopatikana kwenye sambusa ndio kinachotufanya tuweze kupata ugali na tuweze kuishi mpaka leo. Leo nimekuwa mtu mzima na nimekuwa na familia yangu. Kwa hiyo matunda ya mimi kuwa hapa, mtaji wa mama aliyokuwa amenilea mpaka kufikia hapo ulikuwa ni wa sambusa tu. Lakini leo mimi TR Msigwa ni mtu mzima, naheshimika duniani, na kwenda popote napokwenda, nakaa na marais, nakaa na mawaziri, nakaa na matajiri, lakini nimeandaliwa kwa mtaji wa sambusa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nampongeza sana mama yangu kwa kile kidogo alichopata kimenifunza kuwa na mimi kidogo nilichokuwa nacho sikuhangaika sana. Nimetumia kidogo nilichokuwa nacho kukijenga taratibu na hatimaye leo nimefikia katika kiwango ambacho sasa na mimi nipo katika orodha ya watu fulani. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu na kuja kuleta mabadiliko makubwa, kwa sababu mimi ni mpiganaji, ni mtu nisiyokata tamaa na sina ninachokiokopa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Na kama kuna mwanasayansi huwa anatoa wito, na nimalize kauli yangu hii, kuna mwanasayansi mzuri, milango iko wazi, tukae tuzungumze wakati wowote isipokuwa Ijumaa. Mimi Ijumaa huwa sifanyi kazi na ndio hofu yangu. Siku zote nafanya kazi isipokuwa Ijumaa. Lakini vile vile kwenye ofisi yetu kwenye shughuli zetu kuna watu wafanye kazi Jumamosi, tunaheshimu. Kuna watu wafanye kazi Jumapili kwa sababu ndio siku zao za ibada. Nami siku yangu ya ibada, siku yangu ya mapumziko ni Ijumaa. Tofauti hiyo, wakati wote, saa yoyote tunazungumza. Na nilikuwa nafanya kazi sana mpaka saa 8 ya usiku, saa 9 usiku, saa nyingine saa 10 ndo nalala, kwa kutafuta jawabu stahiki. Sijathibitisha jawabu stahiki kwa maana ya kulitangazia taifa kutokana na taratibu zilivyo. Tunakwenda taratibu, hatimaye kitaeleweka. Nina 89% kwa muda si mrefu kutanoga na zaidi ya kunoga. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.